Mbili tayari ilishaisha.
Shogangu hapo hapo. Nataka nianzishe project, sijui kama itawezekana.
Project gani shoga yangu?
Nataka niwe natengeneza vile vikacha vile wanavyovaaga, naweka jina, sijui nini, viurembo urembo, sijui nitaweza.
Ah, shoga yangu utaweza, una akili shoga yangu.
Nataka nikiwa natoka darasani naenda Vimbwetani nauza, sijui nitaweza shogangu.
Utaweza shoga yangu, mimi wiki 2 tu ngumu nishamaliza.
Mimi mwenyewe shogangu, maisha ni magumu kwa mtaani hapa.
A few moments later.
Ajii, mambo safi, uko poa?
Be, poa vipi? Niko poa shogangu, karibu tupo.
Asante. Ushaanza project?
Ndio hivyo shogangu, nishaanza.
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Yaani shogangu 50,000 nilitunza bomu nilivyotoka nikabana bana hela nikatunza nikaanza.
Hongera sana shoga yangu.
Asante shogangu.
Umedesign jina ya Rwankomezi. Uko vizuri rafiki yangu.
A few moments later.
Poa vipi? Poa mzima. Jamani, karibu nauza culture. Shilingi 1000 moja. Karibu jamani.
Asante.
Naweza pia nikakuandikia hata jina ukitaka.
Nataka sasa uniandikie.
Ah, sawa, karibu.
Asante, ila kwa leo nitachukua tu moja.
Ah, sawa. Ah, asante. Mambo zenu wadada. Poa vipi? Mzima za kwako. Jamani, nauza culture za mkononi.
Sasa unasema mbalimbali gani? Kimbweta.
Hela.
Karibuni jamani.
Siku nyingine unauza shilingi ngapi dada?
1000 tu.
Nilikuwa nimeipenda hii, sema sina hela siku nyingine.
Watu wanashikashika tu biashara na wananunui wananikwaza. Mambo zenu jamani, karibu nauza culture. 1000. Sasa naandika hadi majina. Nikikuandikia jina shilingi 2000. Jamani, ipungui. Nipe tu 1000 nitakuandikia. Hii hapa basi, naomba niandikie jina. Nipangie kama hii hapa. Ah, sawa. Ngoja nikuachie namba yangu sasa utanitafuta. Haya. Wakaka, mambo zenu. Poa wazima.
Poa.
Za kwenu.
Salama.
Jamani, nauza couch, naweza kukuandikia pia na jina kama ukitaka.
Shingapi? Hebu tuone dada.
1000 moja. Nikikuandikia jina shilingi 2000.
Mbona mbaya hivi dada?
Hata jina lako unaweza ukalichonga fresh.
Mbona za dada kwanza za wanaume
Na za wasanii vipi?
Hamna hata wanaume tunaona kama imeandikwa King mtu alitengenezea mpenzi wake.
sasa hivi.
Za wasanii ndio hivi Ah, dada unajituma.
Hebu nivalishe kwanza niangalie.
Eti majina ubunifu kweli huu.
Wapambana.
Huu ni ubunifu.
Mbona hajakaa unyama?
Dada unapambana.
Unaona unaandika na majina?
Mbona imekupendeza?
Hamna hajanipendeza hivi.
Mimi inanipendeza ipi hapa nzuri?
Hii hapa.
Nigie basi dada hata namba zako.
Chukua hata hii ya msalaba msalaba.
Hii hapa. Shilingi ngapi?
1000.
Mbona dada mzuri hivi unauza kati?
Una change hapo kwanza.
Ndiyo change ipo.
Za wenye degree.
Hiyo ni na degree imepanda hadi ndege.
Jamaa naye ana buku hapa.
Mbona dada mzuri hivi wewe?
Mi dada, mi nataka hii ya Bob Marley.
Naomba basi change nichukue moja hiyo.
Mi nachukua
Nimeielewa hii.
Mimi naweka oda tano.
mi ya Bob Marley.
Shilingi ngapi umesema?
Tuna
Eh?
Shilingi ngapi?
1000.
Mimi naweka oda tano basi. Ya za majina hiyo niandikie na mpenzi wangu anaitwa Irene.
Za majina. Ah, sawa. Hii hapa ya elimu ipo kabisa.
Sio imekaa vibaya mno hivi.
Mbona hebu ione kabisa kati na degree.
Ah, nataka nani ya rangi hapa.
Ah, sawa.
Hii hapa nani? Buku tano tano. Nipe namba sasa kwanza.
Hebu nipatie na mimi moja hapo. Moja hapo.
Weka.
Nipatie moja basi. Ah.
Kwa
A few moments later.
Asante.
Umepata faida gani kwenye hii project?
Shoga yangu, ninapata hela siku hizi. Yaani siku hizi siwezi kulala njaa. Ngoja, unaona hizi zote nimeuza. Ah, shoga yangu kwenye hela hamna. Hizi zote nimeuza leo shoga yangu.
Hongera sana rafiki yangu.
Asante.
Hongera sana. Umepata changamoto gani?
Changamoto shoga yangu, ukiwa unazunguka kwa Vimbwetani. Wakaka wana dharau haona wadada. Unafika unamwambia jamani nauza kati makati yenyewe mabaya haya mimi siwezi kuvaa jamani. Yaani wanakwaza. Ndio hivyo shoga yangu.
Hongera sana.
Asante, anza na wewe.
Nianze?
Anza shoga yangu. Mimi nitakupeleka kwenye hilo duka nalonunua vitu.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Asante.
Fanyeni kazi, msitafute sifa. Sifa zitakuja tu. Ukishafanya vizuri sifa zitakuja tu.